Watukufu, saumu ni fadhila nyingi sana, na hadithi ambazo nitakazozitaja zote zinabainisha utukufu wa fadhila hizo. Lakini kabla ya kuzitaja hadithi hizi, ni vyema tukachukua qabasati min hadhihi alayati alkarima, tukazichambua kidogo tu tupate kufahamu malengo yake. Ya ayuha alladhina amanu, sio ya ayuha nnas, enyi ambao mmekwisha kuamini. Kwa nini Allah asiseme enyi watu tumewafaradhia funga? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka kutukhafifishia uzito na mashaka na tabu ya somo. Ndani ya somo kuna tabu, ndani ya somo kuna uzito. Ndio maana baadhi ya watu hudanganya kwamba wanaumwa wala hawaumwi, wanakimbia njaa. Baadhi ya watu ikifika Ramadhani roho yake inakwenda mbio, kwa sababu hakuzoea kuacha chakula, hakuzoea kuacha kinywaji. Saumu ina mashaka ndani yake. Kuna baadhi ya watu wanakuta mbinu za kukimbia saumu, mbinu za kwamba yeye apate dharura, angalau apate kichochoro cha kukwepa saumu, kwa sababu ndani yake kuna dhiki, kuna mashaka. Anasema katika historia kuna amiri mmoja wa Waislamu aliletewa bwana mmoja amepatikana mchana wa Ramadhani anakula, akakamatwa, akapelekwa kwa kiongozi wa umma kupewa adhabu. Kiongozi wa umma akamuuliza, amaridun anta, wewe unatambulikana, huna maradhi, huna dharura yoyote, wewe sio maadhur katika zilizotajwa, lakini kwa nini unakula chakula mchana wa Ramadhani? Maana angekuwa mgonjwa watu wanajua, lakini kajificha, anatizama kulia na kushoto, huku anakula. Ikawa ni kawaida yake, watu wakamkamata akampeleka kwa amiri. Amiri alipomuuliza kwa nini unakula mchana wa Ramadhani, yule bwana akajibu akasema, laqad sami'tuka tuhaddith an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Amiri, mimi niliwahi kukusikia unatoa hadithi uliyoipokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, unasema man sama yawma arafata, yeyote atakayefunga siku ya Arafa, fa inna sawmahu ya'dilu sawma sana, saumu yake ile ni sawa sawa na kufunga mwaka mzima. Laqad sumtuhu, na mimi nilifunga siku ya Arafa, kwa sidaiwi kitu. Anatafuta kichochoro angalau apumzike na dhiki ya njaa. Lakini saumu ina mashaka ndani. Anamsingizia Amiri al-Mu'minin kwamba aliwahi kusikia anasema saumu ya Arafa mtu akifunga adala saumuhu sanatan kamila. Nasema laqad sumtu Arafata, mimi nimefunga saumu ya Arafa, kwa nini unanitaka kunipa adhabu wakati kumbe saumu yangu ilikuwa inatosha mwaka mzima na Ramadhani iko ndani ya mwaka, kwa hiyo mimi sina makosa. Tizama ujanja huu, ni kwa sababu tu saumu ni nzito. Sasa Mungu alipojua kwamba saumu ni nzito, alitaka kutupa baadhi ya takhfifu, hata ile uslubi ya kutuita kutuambia enyi mlioamini, ilikuwa Mungu anataka kuondoa uzito wa funga, kwa sababu unapomsifu mtu, unapompa sifa yule bwana, atakuwa tayari kukuitikia kwa sababu umemsifu. Kutiba pia ni neno, limadha lam yaqul kataba Allahu alaykum as-siyam, sema kutiba alaykum as-siyam. Kwa nini asiseme nimeandika? Nasema mumeandikiwa. Lile neno kutiba peke yake ni ishara kwamba asikutie wewe joto, kana kwamba umekwenda umeikuta tu imeandikwa, mwandikaji humjui, wakati kumbe mwandikaji ni Mwenyezi Mungu, mfaradhishaji ni yeye Allah. Amejitoa usimuone kwa sababu ya kukuondoshea wewe mashaka na dhiki na tabu na mazonge na njaa. Kutiba alaykum as-siyam, neno kama kutiba ala alladhina min qablikum, nalo pia ni takhfifu. Binadamu atakapojua kwamba kumbe amali anayoambiwa aitende yeye si wa mwanzo, walipita kabla yake walioamrishwa, basi lile jambo hata kama ni zito kwake yeye linakuwa rahisi. La'allakum tattaqun, amejua kwamba ndani ya saumu Kumbe kuna faida, na faida ambayo haifanani na faida yoyote nyingine, nayo ni ya takwa. Huu ni mshahara. Binadamu anapofanya kazi kuna mshahara ndani yake, basi hata ile kazi iwe nzito kiasi gani itakuwa kwake yeye ni rahisi, ni sahali. Mtume aliyejua hayo yote kwa sababu binadamu amelelewa katika kujua atapata nini baada ya kufanya nini. Na masahaba walikuwa wakimuuliza sana Mtume, tutapata nini baada ya kulifanya hili ya Rasulullah? Hata yule bwana aliyemnyanyua mtoto akamuuliza, huyu naye vile vile anaweza kuhiji? Mtume akamwambia naam, anaweza kuhiji, na wewe utapata ujira unayeandamana naye. Alijua kwamba nafsi zinapenda ujira, nafsi zinapenda thamani na thawabu na malipo. Kwa hiyo hakuna amali yoyote mtu atakayetenda alafu isiwe na malipo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla albardaini dakhala aljanna, mwenye kuswali baridi mbili ataingia peponi. Hakuna amali Mtume anaitangaza ila anaiambatanisha na zawadi yake ni nini, ipate kuwa sahali. Kwa sababu ukiambiwa tu bwana, njoo fanya kazi nyumbani kwangu, fanya kila kitu, shughuli hii ndio itakuwa unakuhusu wewe mpaka mwisho wa mwezi, alhamdulillah, alafu uende zako, mimi sina kitu cha kukulipa, siku hiyo hiyo utaondoka. Lakini umeambiwa fanya kazi hii, mshahara wako ni kiasi kadhaa, tufanya kazi, kwa sababu unajua mwisho kuna donge nono utapata. Na wengine unakimbia kazi ile kwa sababu mshahara wake mdogo. Sasa je, unaonaje kazi utakayoifanya mshahara wake ikawa ni pepo, janna? Nini maana ya pepo? Nasema Mwenyezi Mungu, aadadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, hiyo pepo waja wangu nimewaandalia, macho hayajawahi kuona yaliyokuwemo ndani ya pepo, macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita katika nyoyo za watu kuimagine kiasi gani ni nzuri kiasi gani pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii somo utakayofunga wewe ina malipo yake, na miongoni mwa malipo yake makubwa ni janna, ni pepo.